Karibishe tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet. Asante kwa kuendelea kubaki nasi. Nimeungana hapa na Betty Omara na tutapita katika kurasa za magazeti kuangalia mambo gani ambayo yamepewa uzito. Betty,
Sawa sawa kabisa.
karibu Betty.
Mimi na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lakini pia gazeti la Mwanaspoti la kimichezo.
Na mimi na gazeti la Mwananchi, alafu pia na magazeti ya kimichezo Champion na gazeti la Bingwa.
Nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ni mkopo milioni 150 ndani ya saa 24. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Ripoti nyingine, kuponza vigogo na wahama makazi pasipo kupenda. Habari ni katika ukurasa wa pili, ni huko mkoani Kilimanjaro. Habari nyingine, afariki ajalini peke yake akikwepa kifo. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe umeandika Simba heshima leo, Yanga jasho damu, vita vya nafasi ya pili na kushuka daraja ligi kuu ikifikia ukingoni. Habari ni katika ukurasa wa nyuma. Ronaldo asema mabingwa Ulaya sasa iitwe CR7. Habari ni katika ukurasa wa 30 wa gazeti la Nipashe. Vipi? Shwari. Ulikuwa unashabikia timu gani juzi?
Shwari. Kati ya zipi na zipi?
Liverpool na Real Madrid.
Ile iliyoshinda.
Afu unaonekana tu ulikuwa hujui timu gani kwenda kucheza.
Hapana, tafadhali, nilikuwa najua bana.
Kweli unajua?
Nafahamu
Hivi unafuatilia mpira kweli?
vizuri sana.
Bora hata kidogo mimi yani najua jua yani.
Nafahamu kwamba Liverpool imelambishwa sukari iliyochanganywa na ugoro baada ya kuchukua mabao 3-1 dhidi ya Madrid ambayo imekuwa champion kwa mara tatu mfululizo UEFA, au sio?
Hatari kwa kweli. Kumbe unajua eh? Mimi kwa najua hata ufuatiliaje mambo ya mpira.
Acha mambo yako bana.
Haya, Salah anaweza kucheza Urusi. Habari ni katika ukurasa wa 31. Everton yaibua hamasa Simba na Brazil watakosa hili kwa Alves Urusi. Habari ni katika ukurasa wa 28 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Haya, gazeti la Mwananchi limeandika JPM Kinana wateta Ikulu. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa CCM wilaya walivyochuana. Uliona ilisambaa sana katika mitandao ya kijamii. Adam Malima, mkuu wa mkoa wa Mara, na mwenyekiti wa CCM wilaya Tarime walibishana sana.
Sana.
Mkuu wa mkoa anamwambia waende katika eneo ambalo mwenyekiti huyo aliendesha mkutano na akasema mambo fulani, na sasa kwamba twende tena pale ukawaambie wale wananchi uliowaambia hivyo. Walibishana sana, palikuwa hapatoshi.
Mwisho wa siku ikawaje?
Taarifa ziliishia pale tu kwamba yule mwenyekiti alikataa na mkuu wa mkoa anataka kutumia mamlaka, na watu wanasema mimi ni kiongozi na wewe ni kiongozi, ndio ngoma, tunafanyaje?
Haya.
Haya, gazeti la Mwananchi limeandika Mtanzania aibuka mshindi mashindano ya kuhifadhi Qur'an Afrika. Safi sana. Na katika picha wanaonekana waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kushuhudia mashindano ya kusoma na kuhifadhi Qur'an ya Afrika yaliyofanyika hiyo jana. Umati mkubwa kabisa wa watu kuliko wanaojaa bila shaka katika mechi ya Simba na Yanga. Safi. Haonga anasema mimi na Bilago tuliwaangusha mawaziri. Habari hii kwa kina hapo katika ukurasa wa pili. Na vidokezo vingine, panya wawapigisha kwata madiwani, waharibu ekari 30,000. Wajanja mjini wanavyojinufaisha na walemavu ombaomba. Fahamu eh? Wanawatuma kule alafu wanafanya mambo yao. Habari hii kwa kina ipo katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Mwananchi. Na tukienda katika ukurasa wa nyuma ambao huandika habari za kimichezo, Ndanda majimaji hesabu tu, Salah aiweka njia panda Misri kombe la dunia. Habari hii kwa kina ipo katika ukurasa wa 40 wa gazeti la Mwananchi.
Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu ni Tanzania nambari 1 kwa amani East African Community. Habari ni katika ukurasa wa pili. Na wauaji wa kikongwe waondoka na kichwa. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Malasusa ataka utulivu KKKT wakisubiri majibu ya Mungu.
Na Majaliwa asema epukeni vitendo vya kupandikiza chuki. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Ukurasa wa nyuma umeandika pazia ligi kuu bara la fungwa na Real Madrid walistahili ushindi. Habari ni katika ukurasa wa nyuma. Maumivu ya mweka kando Salah. Habari ni katika ukurasa wa 31. Na Diamond amzimia mpoto ni Mwageradhi. Habari ni katika ukurasa wa 29 wa gazeti la Habari Leo.
Umemaliza? Ha, nageukia magazeti ya kimichezo. Gazeti la Champion limeandika Simba Sports Club yafuata striker wa milioni 440. Hii ndio jeuri ya mabadiliko hii. Limeandika gazeti la Champion, sio maneno yangu haya. Umafia anasema Salamba atua Simba ni baada ya kuwazidi kete Yanga na Azam. Habari hii kwa kina ipo ndani ya gazeti la Champion. Yanga kushusha mbadala wa ngoma. Na habari hii pia ipo katika ukurasa ndani wa gazeti la Champion. Na kisa mahaba ya Nesi, Kotei aomba kusepa Simba. Nyota 10 Yanga hawana mikataba, wengi kutimkia Azam. Habari kamili katika ukurasa ndani wa gazeti la Champion. Naam, ni hayo. Alafu katika ukurasa wa nyuma vidokezo, Karius aomba msamaha Liverpool baada ya kufungwa goli la unaweza kalita la kizembe. Uliliona ile goli? Na ndio ulikuwa unasema
Nini? Hapana. Sasa kama sijalitilia maanani.
lile goli huwezi kushindwa kulitilia maanani katika mechi kubwa kama ile.
Ehe.
Alidaka mpira akarusha hivi kama vile anataka kuanzisha, akatime akafungwa.
Faraja.
Sawa sawa. Salah hatihati kombe la dunia, nini kimetokea? Utapata kwa kina katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Champion. Ni hayo kwa ufupi katika gazeti la Champion. Haya, Beti, karibu.
Haya, gazeti la Mwanaspoti, habari kuu ni hiyo, Yanga mpya moto. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Zahera amepania kusuka Yanga kwa kuwa tishio msimu ujao ili kuhakikisha anaizuia Simba ambayo imekuwa moto kweli kweli. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Shirwa arudi kulinda heshima, Mo Salah mguu nje ndani Russia. Hawa Simba hatari wanapiga kona zote. Na katika ukurasa wa nyuma ameandika wasiwasi, Mo Salah mguu nje ndani, kombe la dunia, Mourinho amtaka Hart Old Trafford. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti.
Kombe la dunia litakapofika Ramadhani itakuwa imekwisha, si? Maana leo tunazungumza ni Ramadhani ya 12 huku zikiwa zimebaki siku 16 kufikia kombe la dunia. Tutapiga hesabu baadaye utaniambia. Yanga Sports Club yatenga mamilioni ya usajili.
28.
Umesema?
Nasema siku 28 zitakuwa.
Siku 28. Hili ni gazeti la Bingwa, limeandika Yanga Sports Club yatenga mamilioni ya usajili, matajiri wafanya kweli, lazima ngebe kuzima ngebe za Simba, ndivyo limeandika gazeti hili. Majina ya nyota watakaotua Jangwani yakaorodheshwa ndani ya gazeti la Bingwa. Simba waitikisa Songea, habari hii kwa kina ipo katika ukurasa wa pili. Na alieliza Simba mara mbili aitaka Yanga. Haya, tumeeleweka. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Bingwa limeandika, hii ilikuwa ni mieleka, ni Klopp aiponda raf aliyofanyiwa na Mo Salah. Katika picha inaonekana jinsi walivyobiringita. Anawapongeza Real Madrid kwa sababu wametoa ubingwa wa ligi ya mabingwa na ni kumbukumbu kubwa katika soka. Mjerumani huyo aliwaambia waandishi wa habari. Haya, ukurasa wa nyuma wa gazeti la Bingwa unaonekana katika sura hii na ukurasa wa mbele unaonekana katika sura hii, gazeti la Bingwa Jumatatu ya leo.
Nilikuwa na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania pamoja na gazeti la Mwanaspoti la kimichezo.
Nami nimekuwa na gazeti la Mwananchi, gazeti la Champion na gazeti la Bingwa, magazeti ambayo huandika habari za kimichezo. Na tumefikia mwisho wa mapitio ya magazeti, nikushukuru sana. Hii ni Morning Trumpet na tuenda kwa ufupi kidogo kuangalia kumekucha vipi katika Jicho la kihabari. Lakini twende mapumziko mafupi.